Bana, safari imekuwa ndefu mpaka Morogoro, sehemu pekee ambapo najua kuna washikaji wengi sana ambao wanafanya harakati za kila ambacho nakifanya. Mimi ni Sweba Tanzania, niko hapa kwa kuhakikisha Midundo Online Media. So leo niko na mwenyekiti wa wasanii mkoa wa Morogoro, kwa sababu tunajua kabisa kipindi chetu si ni haki za wasanii, hasa lazima tujue haki za wasanii zinakaaje, na leo tunakuja kupiga story na mwenyekiti wa wasanii mkoa wa Morogoro, na yeye ataitambulisha anaitwa nani, na of course muda mwingi sana jamaa yuko Dar. Sasa nataka tujue yeye anafanya vipi kazi na wasanii wa Morogoro wakati yeye ni mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro, na imekuwaje kwaje, kwa nini anashinda sana Dar, na hawa wasanii wake anafanya nao kazi saa ngapi, na imekuwaje, kwa nini Morogoro kidogo sasa hivi wanakwambia sanaa ya kwao imeshuka. Mzee ni aje?
Poa, vipi ndugu yangu?
Kwema?
Ah, nashukuru Mungu, habari za
Tanzania bwana, nataka wajue bwana, mwenyekiti jina lake anaitwa nani na kwa nini muda mwingi sana yuko Dar wakati eneo lake la kazi ni Morogoro?
Majina naitwa Jackson Busanda. Kuwepo Dar es Salaam, unajua mziki una uwanja mpana sana, na sasa hivi uzuri sanaa imekuwa imesaidiwa sana na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza ukawa kokote pale, lakini ukawa kama vile uko eneo husika. Kuna mikutano mbalimbali tunafanya na groups mbalimbali za WhatsApp za wasanii. Kwa hiyo panapokuwa na idea yoyote, tuna uwezo mkubwa sana wa kuwasiliana. Lakini mimi kuwepo Dar es Salaam, unajua katika maisha kuna mambo mengi, kwa hiyo kuna namna mbalimbali za kujitafutia kipato katika ofisi ambayo nipo. Kwa hiyo nikapangiwa kikazi Dar es Salaam, lakini bado nipo na Morogoro, bado viongozi wengine wapo huku Morogoro, wapo katibu, wapo na baadhi ya viongozi ambao wameteuliwa hivi karibuni. Kwa hiyo tunao viongozi wengi ambao wanaendelea na shughuli Morogoro.
E bana, kupitia Midundo Radio na Midundo Online Media tunapiga story na ndugu Busandi bwana. Sasa Busanda, okay, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Wasanii sasa hivi kumekuwa na malalamiko mengi sana. Sasa hivi hatupigi tena story na wasanii tena, inabidi tupige story na viongozi wake. Viongozi wanafanya juhudi gani kuhakikisha wasanii wanafika mbali zaidi, hususan kwa upande wa Morogoro?
Juhudi tunazifanya ni nyingi sana. Sema sasa inategemea kwamba namna gani. Unajua sasa hivi mziki ni biashara na mziki umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo malalamiko mengi yanayokuja ya wasanii ni kwamba hawapati zile sapota za kutosha, lakini ukiangalia kiukweli kabisa tunaongea na media nyingi ambazo karibia kila media ya Morogoro ina kipindi maalum kwa ajili ya wasanii wa Morogoro. Kwa hiyo nadhani katika media nyingi zina play part kubwa sana, ila kikubwa unajua ukipika kitu kizuri kinaweza kwenda mbali. Tatizo ni mapishi. Kwa hiyo inawezekana mapishi hujaandaa mapishi katika mazingira mazuri, kwa hiyo utabaki kulalamika wengine. Sababu ukileta katika sanaa, ukiweka kwamba tukianza kuigawa sanaa kimikoa, tunakuwa tunaharibu sanaa. Kiuhalisia kwamba huwezi kusema kwamba Diamond ni mtu wa Kigoma, useme kwamba jamani, mbona Kigoma hamni support, lakini Diamond anasupportiwa na Tanzania nzima. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kitu kizuri. Wapo wasanii wengine wa Morogoro Stamina wanafanya kitu kizuri, na wapo wengine wakina Bright wanafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ukizungumzia wasanii waliokuwepo huku ni namna tu ya kufika na kuweza kutanua sanaa zao.
Kuna makutano pale kati ya serikali pamoja na msanii. Najua mwenyekiti ni miongoni mwa watu ambao wanawakilisha wasanii kwenye vikao vya serikali. Kuna kitu gani ambacho mwenyekiti anaona kiko sawa kwenye ile sera ya katiba ya mwaka 1977?
Kiukweli kabisa kwenye swala la serikali sisi kama viongozi tunakaa nao tunazungumza mambo mengi. Licha tu kwenye katiba, pia vile vile tulikuwa tunazungumzia mambo mengi pia kwenye wasanii wenyewe husika. Ukiangalia mwaka jana, no, mwaka juzi 2019 ya siku ya Nyerere Day tuliitisha kikao nikiwa huku, tuliitisha tamasha Morogoro nikiwa na baadhi ya wasanii, tukakusanya maoni yao Nyerere Day.
Yes.
Baada ya hapo tukapeleka maoni, tukawa na mkutano mkuu Dar es Salaam, ambako maoni makubwa ilikuwa kwamba wasanii wanalalamika katika hali zao za kiafya, maana ilikuwa msanii akiumwa tunachokwenda lazima tumchangie hela aweze kupelekwa hospitali. Wasanii wengi walikuwa wana matatizo kama hayo, kwa hiyo ikawa inapita javi namna hiyo. Mheshimiwa Rais akatuelewa, mwishoni akatoa ofa kwa wasanii wote kuweza kutibiwa bure, kupatiwa bima za afya, ambao kwa sasa wasanii wote Tanzania wanapatiwa bima za afya kwa kulipia gharama ndogo ambao ni 100,000, wanatibiwa mwaka mzima. Na kama una mtoto wako anatibiwa kwa shilingi 50,000, na wazazi wako 100,000, mke wako 100,000. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna hiyo kwamba tumetetea, na bima hiyo ni bima kubwa, hata nje ya nchi unatibiwa kutumia hiyo bima ya hicho kifurushi ambacho tumepewa, ambacho kiuhalisia unalipia zaidi ya milioni 1 na kwa mtu mmoja kikawaida, lakini Mheshimiwa Rais akatupa ofa tulipie 100,000, na ndio sasa hivi tupo katika hilo zoezi. Wengi tayari wameshakabidhiwa vitambulisho vyao na ndio tunapambana juu ya hilo.
Oh.
Sawa, kuna ile sera ya utamaduni pia ya pili ambayo ilifanyika mwaka 1997. Wengi wanakuambia sera inatumika lakini haiendani na kipindi cha sasa hivi ambacho kuna mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Unafikiri hiyo inamfanya msanii hawezi kuwa chini kwa sababu sera tayari ishapita na wakati wake? Ukiwa kama mwenyekiti umeshaipitia ile, kitu gani ambacho kimekosekana pale na kitu gani ambacho kibadilishwe?
Kiuhalisia kwa sasa hivi tulishaipitia swala la sera, tumeipitia na ndio maana tuna kikao ambacho BASATA wanapita kwa ajili ya marekebisho ya sera na kila mkoa. Sasa hivi walisema kwamba tarehe 23 mwezi huu watapita mkoa wa Morogoro pamoja na Dar es Salaam na Iringa, alafu na kwingineko ratiba ninayo. Kwa hiyo wanapita kila mkoa kukusanya, sio tu sheria hiyo, kuna sheria nyingi sana ambazo wasanii ambazo walizilalamikia pia, ambazo hata hizi nyingine za YouTube kuchajiwa, kuna nyingi za mitandao ya kijamii kuchajiwa, zote watu walilizungumzia hilo. Kwa hiyo zote kwa pamoja tulipeleka serikalini na serikalini sasa hivi wanapita na BASATA. Nadhani hapa ni tarehe 23 tunakutana mwezi huu wa kwanza, tunafanya mkutano na kuweza kutoa maoni yetu. Kwa hiyo nadhani tutakapokwenda yale maoni yatakwenda, nadhani yatapelekwa bungeni kwenye kubadilisha system nzima tu wanavyokusanya.
Tumalizie kwenye swala la mirabaha pale. Wasanii wana ngoma zao zinapigwa kwenye radio station, kwenye television, lakini hawapati. Serikali imeingiza swala la kwamba msanii awe analipwa. Ukiwa kama mwenyekiti, najua utakuwa na sababu zako nyingi sana za kutetea aidha upande wa serikali au upande wa wasanii kulingana na vile ambavyo unaona muziki unakuwa na maisha yanaendelea. Kitu gani ambacho kama wasanii mmejipanga endapo hii issue itapitishwa kwamba bwana msanii akipiga ngoma yake inabidi awe analipwa pesa, au kuna wale wasanii ambao wanatoka sasa, maybe kuna watu ambao sasa kuchagua kwamba mimi siwezi kupiga ngoma ya mtu fulani kwa sababu labda sio favorite au siwezi kumlipa hela. Kama mwenyekiti, unafikiri kuna advantage na disadvantage? Hebu tuanze kwenye advantage.
Faida, unajua kiuhalisia, kwanza ni watoe hofu wasanii wengine, inawezekana hawajalifahamu hili. Zamani mziki hii tulikuwa tunalipwa, mirabaha tulikuwa tunalipwa, na mimi nikiwa shahidi nishawahi kwenda kupokea baadhi ya pesa za Afande Sele kipindi fulani nikiwa pamoja naye. Kwa hiyo mimi nikisemea tu kwamba niwatie moyo wasanii. Tatizo sasa hivi walisimama kulipa kitu kimoja. Unajua wengi wa wasanii hawajajiandikisha kuwa wanachama wa BASATA. Na ndio maana unakuta kwamba hilo linakuwa tatizo kumjua yupi ni msanii yupi ambaye sio, kwa sababu mtu anatoa nyimbo tu anakwenda, lakini wengi hawajajisajili rasmi kuwa wasanii. Hilo ndo linakuwa changamoto. Na kitu kingine tulizungumza sisi kwenye kikao chetu, unajua tunapozungumzia mirabaha ni njia moja tu ya kupata pesa kwenye sanaa. Sisi tukaangalia kwa uwanja mpana sana. Hii sekta ya sanaa, serikali ikiwa imetulia, tunaweza tukapata zaidi ya billions of money. Kwa sababu kila mtu ambaye anatumia sanaa yetu tukisema alipe, sawa. Kwa mfano tukisema kila basi moja lilipe kwa mwezi shilingi 10,000 kwa kutumia kazi yetu ya sanaa, kwa sababu wewe ukiwa ndani ya basi umekaa hivi unaangalia mziki ndio unakuburudisha. Tukipiga hesabu ya haraka haraka kwa Tanzania kuna zaidi ya mabasi 600. Sawa. Kwa hapo haya nakwambia tu kwa haraka haraka. Kwa hiyo ukisema kama kila mmoja alipe shilingi 10,000, hapo unazungumzia kwenye milioni ngapi? Almost milioni kama 600 hivi unazungumzia, ukizungumzia kwa mwaka, sawa. Ukiachana na hiyo tukaangalia pia kuna sehemu ya sanaa ya nani, saluni. Saluni ziko ngapi Tanzania hizi?
Nyingi sana.
Je, kama kila saluni na yenyewe ikilipa hata shilingi 50,000 tu kwa mwaka, kwa sababu wanatumia kazi za sanaa. Kwa hiyo unakuta ni hela nyingi, hata tukiachana tu kama mirabaa kwenye media. Kwa kuna sehemu nyingi ambako hela zetu sisi zinabanwa, na hili alipo kwetu tu sisi. Ukiangalia nchi za wenzetu wanatumia njia hiyo. Unaona wenzetu wengine huko yani wanakatwa kabisa. Ukienda pale unakuta kibali cha COSOTA. Labda kwenye saluni unakuta kibali cha COSOTA kwamba huyu amelipia. Kwa hiyo COSOTA kwa anajumlisha ile hela, bwana, katika hela unaolipia kwa mwaka inatakiwa na hela hii kwa sababu ya unatumia kazi ya sanaa. Kwa hiyo angekuwa wanapitia hivyo, mimi na uhakika tulipiga hesabu kwa haraka haraka zaidi ya bilioni kama 15 unaweza kupata kwa mwaka, ambayo sisi tu kama tungeipata, serikali ingesimamia vizuri, ingeweza kukusanya kodi kupitia ile pale hiyo bilioni 15, na pia wangetuchaji kodi, na vile vile wangeweza kutujengea hata mambo mengi tunayohitaji, kwa sababu ukiangalia Tanzania hapa hatuna ukumbi mkubwa wa kufanya sanaa Tanzania. Kwa hiyo ingewezekana kumbe tungeweza kukusanya kodi kwa muda mchache, tungeweza kujenga hata ukumbi wetu wenyewe wa wasanii. Unaona? Na ukiangalia hata sasa hivi kuuliza hata kwa Morogoro, zamani watu walikuwa wanafanya, hata wasanii walikuwa wanafanya mazoezi DDC na nini. Sasa hivi hata ukumbi hawana. Kwa hiyo tungetumia kwa namna kama hizi, tukiachana hata na haya mambo ya kuungania, kwa sababu tukiungania kwa media ni hela ndogo sana.
Sawa, tukisema labda tuchukue huku kwenye online media na hao wengine, sio hela nyingi za hivyo. Na mara nyingine kwamba unajua sasa hivi muziki nao umekuwa mgumu. Kwa hata wasanii wengi kuambia kwamba hizi hela zinapatikana kwa sababu ya media kupiga redio yako, wasanii wengi lazima wawe wanakuwa afraid, kwa sababu media zenyewe kazi yao kubwa ni kumpromote msanii. Na kama sisi sasa hivi kwa kipindi fulani hapa katikati serikali ilivyoleta sheria kwamba tulipie YouTube, sijui mtu akiwa na mitandao ya kijamii pia yote alipie. Sasa inafikia wakati sisi kama wasanii, kikubwa tunachotumia kama msanii, unahangaika kwenda studio kurekodi, unatafuta hiyo ni hela inatumika. Unatoka hapo unafikiria kwenda radio, sawa, kupeleka ngoma pale nako sometimes inahitajika hela, sababu unafika pale mnapeleka wasanii 40 50, mnapeleka ngoma. Je, nani atapigwa? Zamani kidogo ilikuwa afadhali, unakuta msanii mmoja akitoa nyimbo Tanzania nzima watu wasanii wawili au watatu. Unakuta mtu presenter anaifuata radio na anafuata ngoma labda Bongo Record au wapi. Ilikuwa rahisi tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani serikali ingetumia namna nzuri ya kupata mapato katika sanaa, tukiachana hata na mirabaa ambao hata kwa wasanii wenyewe watanufaika zaidi na vile vile kazi zao zitakwenda.
Oh. Noma sana. Anaitwa mwenyekiti huyu kutokea hapa mkoani Morogoro, mwenyekiti wa wasanii Busanda. Mimi ni Soba Tanzania, nasema mwenyekiti, najua una la mwisho la kuongea.
Kikubwa mimi ninachoongea, ninachotaka kuwaambia wasanii, unajua mimi kama mwenyekiti nawakilisha chama cha TUMA, Tanzania Urban Music Association kwa mkoa wa Morogoro, lakini na si wasanii wote Tanzania nzima tuweze kujiunga kwenye chama chetu sisi wasanii, tuweze kutengeneza matakwa yetu sisi, tunahitaji nini wasanii tukiwa na nguvu moja. Tatizo wasanii wapo wengi lakini hawapo kwenye vyama, sababu tukiwa kwenye chama inawezekana tunakuwa na sauti moja. Sasa watu wengi, media nyingi na watu wengine, kwamba ili kutokuweka katika umoja, wasanii wengi wanakuwa wanakaa pembeni, wanafanya divide and rule. Kwa hiyo sisi tuwe kitu kimoja, mwisho wa siku tunaweza kuongea kauli moja. Kwa hiyo wasanii wajiunge, tuwe kitu kimoja.
E bwana, noma sana. Pale radio tunapatikana kupitia Midundo Online Media, lakini tucheke kupitia www.midundoradio.co.tz, lakini pia pale Instagram Midundo Radio, pale YouTube Midundo Radio, Facebook Midundo Radio pia. Mimi ni Swaiba Tanzania, ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter natumia jina moja tu, Swaiba Tanzania. Of course, mkoani Morogoro ndio sehemu hii hapa. Endelea kuenjoy.